Karibu sana katika kipindi chetu cha Trauma TZ, na leo tunaendelea tena kujifunza namna gani ambavyo tunaweza tukashibisha afya zetu za akili na afya zetu za akili zikawa vizuri. Na leo nataka nizungumze kuhusu tabia. Je, umewahi kuona tabia fulani ambayo ulijisikia uchukue jukumu la kuirekebisha aidha kwa mtu mwingine au kwa mtoto? Je, uliirekebishaje hiyo tabia? Watu wengi katika maisha na katika maeneo mbalimbali huwa hatuhusiki na mizizi ya tabia, tunahusika na majani au matawi. Kwa mfano, ukitaka mti ukauke, mtu makini ataenda atang'oa mizizi, atashughulikia mizizi, hatachuma maua au matawi. Sasa wengi katika ushughulikiaji wa tabia huwa tunashughulikia matawi, au saa nyingine hata unachuma tu maua ukidhani unaishughulikia hiyo tabia. Kimsingi, tabia yoyote ambayo unaiona mtu anaifanya, ujue kama unachokiona vile viashiria vya juu ni matawi tu au maua, lakini ukishuka chini kuna shina, kuna mizizi, na ukitaka kushughulikia hiyo tabia inabidi uende kwenye mizizi. Kwa hiyo nyuma ya tabia yote ile kuna hisia ambayo mtu anajisikia, huzuni, uchungu, hasira, na nyuma ya ule uchungu, huzuni, hasira au ile hisia ambayo anaifikiria au anaipata, kunakuwa na hitaji. Sasa ukienda kwenye yale mahitaji, ukishughulikia mahitaji, hivi vitu vyote vitajitekea vyenyewe. Mtu makini, ukitaka matunda mazuri kwenye mti, unahusika na mizizi, matao, tunasema mizizi, udongo, shina lipoje. Ikiwa vizuri shina, mizizi, udongo wa eneo hilo, mazao kule yatakuwa vizuri. Lakini kama huku mizizi haina maji ya kutosha, ina maana mazao hayatakuwa mazuri. Kwa hiyo sasa, kama wewe ni mzazi mlezi, unaposhughulikia tabia, labda unamchapa mtoto, unamkemea, unamnyima mahitaji ya msingi, au unasema mimi sipendi tabia hii, au unasema mimi unaniumiza sana ukifanya tabia hii, si ndio? Yaani unaona kwamba ile tabia inaleta madhara hasi hadi ndani yako. Yaani simaanishi kwamba usiwe concerned kuwa na tabia isiyostahili, lakini usilete hivyo vitu kwamba eti mimi nafurahia sana usipofanya tabia hii. Furaha yako wewe haitegemei chochote ambacho mtoto inabidi akifanye au mtu fulani inabidi akifanye. Furaha yako wewe chanzo chake inabidi kiwe ndani. Kwa hiyo ukiona hiyo unatumia lugha za ukali, unakasirika, unamtandika au unatoa adhabu ambayo haiendani na kosa kwa mtoto, ujue hapo kuna changamoto ambayo inabidi ushughulikie, kwamba unahusika na matawi au maua ya tabia, husiki na mizizi. Kwa mfano ukikuta mwalimu mtoto amekosa hesabu anamtandika viboko, si ndio? Au amekosa hesabu au amefanya tabia fulani, anapewa labda akalime visiki au akalime shamba, yaani adhabu ambayo haina uhusiano na alichokifanya, ujue hapo mtu huyu anahusika na matawi, na hivyo asitarajie kwamba atajenga hamasa ya ndani ya yule mtu kuifanya ile tabia. Hamasa ya ndani inajengwa kwanza kwa kuangalia hitaji gani ambalo alikufikiwa, alafu kutokana na hilo hitaji nini kifanyike ili kupunguza ile hisia anayoisikia, na tabia ile itajirekebisha yenyewe. Kwa hiyo tuwe na makini sana, tudili au tuhusike na mizizi ya tabia. Tabia yoyote ina mizizi, na mizizi mara nyingi haionekani, lazima uchimbue chini. Kwa hiyo unapoenda zaidi ya kile kinachoonekana, itakusaidia uweze kuona mizizi ya tabia, alafu ndipo uishughulikie. Asante sana, karibu, endelea kutuangalia kupitia Trauma TZ.